Tarehe 25 leo ya mwezi wa 10 mwaka 2019. Jina langu ni Bosha Nyanje na kama kawaida kila siku asubuhi tunakutana hapa kujulishana tu baadhi ya taarifa ambazo zimeandikwa katika magazeti yetu ya HabariLeo na gazeti lako la Kiingereza la Daily News. Basi siku ya leo naanza na gazeti la HabariLeo ukurasa wa mbele ambapo habari kubwa kabisa imeandikwa kesi ukomo wa urais yachukua sura mpya. Ni sura gani tena hiyo? Gazeti lako la HabariLeo limeandika kwa kina. Nyingine ni wakandarasi Dar es Salaam kusimamia kesi wakitokea Selo, wakati Tanzania yatakiwa kujitoa katika mahakama za kibeberu. Na nyingine ni bodaboda zatumika kutorosha wahamiaji haramu. Ni mkoa gani, sehemu gani Tanzania? Gazeti lako la HabariLeo siku ya leo ya Ijumaa limeandika taarifa hii kiundani na kwa kina. Upande wa michezo na burudani, kubwa ni Pyramids wamekufa, ni maneno ya Yanga haya, habari ikiwa imeandikwa na Grace Mkojela. Nyingine ni Singida yaitishia Simba, habari hii kuelekea kwenye mpambano wa ligi kuu Tanzania bara kati ya Singida United dhidi ya Simba Sports Club. Nyingine ni Kilimanjaro Queens Zanzibar kundi moja CECAFA. Hizi ni timu za wanawake za taifa za Tanzania bara pamoja na Zanzibar zimepanga kundi moja katika michuano ya CECAFA inatarajiwa kuanza jijini Dar es Salaam siku si nyingi. Gazeti la Daily News ukurasa wa mbele kubwa ni chama cha wanasheria Afrika Asia yaja na mapendekezo ya kuimarisha biashara, uchumi na kutatua migogoro. Hizi ni chama cha wanasheria ambacho kipo nchini Tanzania hapa kuja kutembelea kwa waziri wa sheria na katiba Dr. Augustine Mahiga. Nyingine, Mama Samia Suluhu kufungua mkutano wa mawaziri wa SADC, wakati Urusi Afrika kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi pamoja na usalama. Hizi ni baadhi ya taarifa ambazo zimeandikwa ukurasa wa mbele gazeti lako la Daily News. Ukurasa wa michezo na burudani, habari kubwa ni Stars ya panda nafasi mbili, ni baada ya kuichabanga Sudan huko kwao, na timu nane zajiandaa mashindano ya kuogelea yanatarajiwa kuanza jijini Dar es Salaam siku mbili zijazo, wakati Tanzania yaanza vyema mashindano ya Golf Afrika Mashariki na Kati. Basi hizo ndizo habari ambazo zimeandikwa katika magazeti yetu ya siku ya leo, gazeti la HabariLeo na gazeti la Daily News ambalo linaandika habari katika lugha ya Kiingereza. Jina langu ni Bosha Nyanje, kwa niaba ya wenzangu na wengine wote nikusihi tu kwamba endelea kusubscribe kwa channel yetu ya Daily News Digital katika YouTube, mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter. Usiache na wala usisite kutufollow huko ili kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani, michezo, vikatuni, vibonzo, vyote vinapatikana katika channel zetu hizo za mtandaoni. Mpaka wakati mwingine, kwa heri na uwe na siku njema ya Ijumaa.